Dabi imeahirishwa, maneno yamezungumzwa mengi na Yanga wanaripotiwa kwenda kasi, lakini hapa Tanzania bado gumzo ni kwa nini dabi iahirishwe, ikionekana kama viongozi wa mpira wa miguu hawajafanya vile ambavyo mpira wa miguu unataka ifanywe. Lakini huko nchini Afrika Kusini, Watanzania wamekuwa wakisakamwa kwa maneno na raia wa Afrika Kusini kwamba ligi yenu ndo hii inaendeshwa namna hii, eti mnatamba barani Afrika, mna ligi bora. Sasa ili kufahamu mengi kuhusiana na hili, naungana na Fortunatus Kasomfi, Mtanzania mwenzetu anayeishi Afrika Kusini, atujuze mambo yakoje katika jiji la Johannesburg. Fortunatus, karibu sana.
Asante sana wenzangu hapo studio. Ni mambo na vijambo na majigambo ambayo yalikuwa yametawala katika maeneo mbalimbali ya jiji la Johannesburg hapa Afrika ya Kusini. Kumbuka kwamba Watanzania kadhaa wengi washabiki wa timu za Simba na Yanga walikuwa hapa wakitaraji kwamba mtanange huo ungepigwa hapo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo pasipo hata kile ambacho watakizungumza wao, walifikia hatua wengine waliweka hata ahadi, wengine wakafikia hatua ya kuweka hata ile wanasema kubet au kuweka kamari kwamba bana, mimi nakupa kiasi fulani, we utanipa hiki, anafungwa fulani, tutashinda sisi, hatuwezi kufungwa tena, tutawafunga tena. Sasa mimi sitakuwa mwingi wa kuongea, ninaye hapa shabiki wa timu mojawapo ya hizo, atatuambia jina lake nani na anachukulia vipi kuahirishwa kwa ile match au dabi, moja kati ya dabi kubwa sana. Kumbuka hapa kuna Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, lakini Tanzania tuna Simba na Yanga au Yanga na Simba. Karibu.
Naitwa Abdalla Shaibu Musa kutoka South Africa, Johannesburg, kwa kutokana na mechi yenyewe ya ligi yetu ya Tanzania. Kwanza ligi yetu ya Tanzania ni kubwa, alafu isitoshe pili kwa kutokana na hata wenyewe viongozi hao, kwa kutokana na timu kama timu zinabidi zenyewe ziwe zina muafaka, ziwe zinaelewana. Alafu pili isitoshe mechi kama hiyo kubwa inakuwa hawakufanya fair.
Hawakufanya fair vipi? Kwa sababu unakumbuka kwamba ilikuwa ni mechi ya pili baada ya mechi ya kwanza ilikuwa mwenyeji Simba, mechi ya pili mwenyeji Yanga. Wewe hasa ni shabiki wa timu ipi na ni kwa nini unasema hawakufanya fair?
Mimi mshabiki wa timu ya Simba. Yaani hawakufanya fair, maana hii mechi ya pili inagairishwa. Mechi ya mara kwanza nakumbuka sijui ilikuwa 2000 na ngapi ile, juzi juzi tu waligairisha. Alafu na hii mechi ya pili kwa kutokana na watu wanakuwa na experience kubwa ya kuangalia game, alafu isitoshe inakuwa pili, alafu kama hivyo inakuwa ina kosti sana wachezaji wenyewe, kiafekti yao inakuwa ina kosti, na pili mashabiki wenyewe inakuwa na wavuruga vuruga, ndo kama hivyo.
Sasa hapa unakuja kuangalia swala zima la mashabiki wa timu ya Orlando Pirates, Sundowns, Mamelodi, Kaizer Chiefs. Wa Afrika ya Kusini wangapi waliulizia na walisikitishwa kwa kutokuwepo kwa dabi hii? Mnakuwa nao kila siku, wangapi?
Wengi sana, wengi sana. Isitoshe ligi yetu ya Tanzania inaangaliwa sana, watu wanaipenda sana Premier League ya Tanzania.
Naam, kwa mtazamo wake kama ulivyoweza kusikia mpenzi msikilizaji, ni kwamba maamuzi au jinsi ambavyo kanuni na sheria ziweze kuchukua hatua yake ili kusudi vitu kama hivi ambavyo ni vikubwa, ni taswira. Timu za Yanga na Simba zinabeba taswira kubwa sana ya nchi yetu katika soka. Hivyo kukosekana au kuahirishwa kwa mechi ile ni mtazamo wake kwamba imeleta picha au taswira si nzuri sana katika upande wa wao huku. Yeye ni shabiki wa Simba, lakini sitaishia hapa, nitakwenda pia kwa washabiki wengine wawili watatu tuweze kusikia nao pia wanazungumza vipi kuahirishwa kwa mechi hii. Asante sana.
Karibu sana, tushakaribia.
Baada ya kusikia shabiki huyu, lakini pia naye hapa kijana tutamwambia jina lake nani, naye pia anazungumzia vipi kuahirishwa kwa mchezo ule wa dabi au watani wa jadi wa Kariakoo. Karibu, tuambie jina lako alafu tuambie nini hasa mapokeo, na wewe ni shabiki wa timu ipi na ni kipi umekiona katika hili.
Kwa majina anaitwa Tosh Bobani Makala, ni mshabiki wa Yanga. Tumejisikia vibaya kwa sababu mechi kubwa, au sio? Mpira wetu wa Tanzania Hauwezi kwenda vizuri kwa staili ile. Yaani unagairisha mechi yani pasipo sababu za msingi, yani wanarukaruka tu kutoa sababu zile za kimpira.
Hapa Afrika ya Kusini Simba wamekuja kucheza mara kadhaa na Kaizer Chiefs, wamekuja kucheza na Orlando Pirates, wamekuja kucheza na timu kadhaa za hapa, na pia Yanga wameweza kufika hapa wakacheza nao Orlando Pirates, wamecheza na Kaizer Chiefs, wamecheza na Mamelodi Sundowns, wamecheza na Moroka Swallows, wameshacheza na timu nyingi hapa. Dabi ya Kariakoo ni dabi ambayo wanaizungumza na waliifuatilia. Waafrika ya Kusini wangapi wameguswa au wamekwisha kukufuata wewe mpenzi wa soka wakazungumzia namna ilivyoahirishwa, wao wameichukuliaje? Au Afrika Kusini wanatuonaje kwa hili?
Na baadhi ya marafiki wa South Africa wameguswa na ile tukio. Kwanza siku ya mechi nilikuwa nishapa taarifa kwamba leo inapigwa dabi Tanzania kati ya Simba na Yanga, yani dabi kubwa, na wao walifurahia sana kusikia ile kitu, wakajiandaa kwa ajili ya kuangalia ile mechi itachezwa vipi. Baada ya muda nikasikia taarifa kwamba mechi inaenda kugairishwa. Mimi nikawapa taarifa wale marafiki zangu wa South Africa kwamba ile mechi leo haitochezwa. Wao walijisikia vibaya, wakaona haiwezekani timu kubwa kama zile mechi igairishe, kwa sababu zipi yani? Mimi nikaelezea sababu ilikopo pale kwamba siku ya jana tarehe 7 ambapo mechi inapigwa tarehe 8, Simba wanalalamika waligomewa kwenda kufanya pre-match mazoezi yale kabla ya mchezo. Hata walivyosikia hivyo wale wa South Africa wakaona hamna sababu ya kugairisha mechi kwa sababu ya hiyo, wakati wamecheza kila siku wanafanya mazoezi. Kwa nini mazoezi ya kutokufanya siku moja au kutokufanya masaa mawili yazuiwe kucheza mechi ya dabi siku ya tarehe 8? Kwa kweli wale wa South Africa walijisikia vibaya, wakauponda mpira wetu wa Tanzania, wakasema wewe unasema mpira wa Tanzania umepanda level, mbona mechi inagairishwa? Kwa wakaponda, wakaona afadhali ligi yao South Africa kuliko ligi ya kwetu Tanzania kule.
Da. Yani kwa hiyo ile kuahirishwa kumeleta shida kubwa sana. Umeshaishi miaka mingapi hapa?
Hapa South Africa na miaka 5.
5. Ushai kushuhudia labda mechi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs imeahirishwa?
Hapana, sijai kushuhudia mechi.
Je, mechi ya Orlando Pirates labda na Mamelodi Sundowns ushai kusikia imeahirishwa?
Hapana. Juzi tu tumetoka kuangalia mechi ya Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns. Mechi imepigwa dakika 90, yani hamna buguza, hamna nini, hamna refa kafanya nini, wala bodi ya ligi sijui imefanya nini yani. Mimi nashangaa mpira wetu wa Tanzania tatizo ni nini?
Asante. Anashangaa, lakini si wa kwanza wala wa mwisho. Nitakuwa nikipita nikisikiliza wanasema nini wapenzi wa soka kutokana na kuahirishwa kwa mechi ile ya watani wa jadi, yani Yanga na Simba katika uwanja wa Lupaso hapo Tanzania. Kutoka hapa ni mimi Fortunatus Charles Kasomfi, Johannesburg, maeneo ya Rosettenville. Asante na kwaherini kwa leo.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.